Suratul Fatiha kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ummul Qur'ani, yani mama wa Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani ile mama wa Qur'ani ni Suratul Fatiha. Wale ambao wasiojua Qur'ani tuwaache kama walivyo, acha waseme wanayoona yanafaa kusemwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahil qail wanazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Salatu wassalamu ala habibihi wa habibana Muhammad bin Abdullah Abul Qasim amin wa ala alihi wa sahbihi wa minal mujtahidina fi din wa ba'd. Ama ndugu mtazamaji na mpenzi wetu katika ufuatiliaji wa mada zetu za wachawi wanga wenda usiku, tukiwa katika mtiririko huo, sasa hivi tumeingia katika pati fulani ya kuizungumzia Qur'ani. Namna gani Qur'ani ina nguvu katika mambo ya tiba na namna zingine, lakini hususan katika masala ya tiba. Kwa hivyo tunaikusudia kuizungumzia Qur'ani katika somo lililopita ambalo nafikiri ni darasa la 13. Leo tupo katika darasa la 14. Tumeizungumzia kwanza Bismillahir Rahmanir Rahim, maana tunakwenda kama Qur'ani yenyewe ilivyojipanga. Japo si mambo yote tutaweza kuyagusa kwa sababu Qur'ani ni bahari pana na Qur'ani ina mambo mengi. Lakini sisi tumeamua kuchagua somo hili kwa sababu dunia sasa hivi imefika mbali sana. Watu wanazungumza mambo mbalimbali, lakini tumeona kwamba tusiposema na sisi kile tunachokijua tutabeba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu watu hawana mipaka ya kusema, wanasema chochote. Lakini kuna wasemaji wazuri, lakini pia kuna wapotoshaji. Kuna wakati mwingine usiposema kile ambacho ni sahihi, basi mtu akisema ambacho si sahihi kitaonekana ni sahihi kwa sababu hakuna mbadala. Na ndio maana wakati mwingine hatukusudii kumjibu mtu kama ambavyo pengine inavyoelezwa. Sisi hatujawahi kukaa kumshambulia mtu, na wala sio ilmu hiyo wala sio adabu za ilmu. Lakini kuliradi jambo katika masala ya kueleza uhalisia, kama pahala unaamini kuna upotoshaji, ili ni jambo la haki, kwa sababu utaacha batili iendelee kuenea kwa sababu hakika hujaitoa wala hujaelezea ukweli wa jambo. Kwa hivyo ni lazima tusimame, na hasa inapoguswa Qur'ani. Inapoguswa Qur'ani, labda mtu katoa tafsiri au maana tofauti au kapotosha, basi sio kusema fulani kapotosha, ni kusema neno fulani limesemwa, lakini uhalisia uko hivi. Na hayo ndiyo makusudio yetu, kwa sababu hii ni ilmu na ilmu ni dhamana, na ni dhamana ya muda mfupi sana. Wapo watu wana ilmu kubwa wameondoka nazo, wengine hawakuzisomesha. Hao nao wana maswali yao, watajua wenyewe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama umepewa ilmu ni kama mali. Wewe unakuwa una mali nyingi, utoi sadaka, utoi zaka, umebaki kujilimbikizia tu, mwisho wa siku umekuwa ndo wale alladhina yaknizuna dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashiruhum biadhabin alim. Mungu anatuambia watu wamejikusanyia madhahabu na fedha wala hawatoi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anasema wabashiria adhabu yenye kuumiza kwa sababu wamelimbikiza vitu ambavyo kuna watu wana shida, watu masikini, marofu, mafukara, hawana uwezo hata kulayo shida. Mungu amekupa ziada ili wewe utumie hekima kuieneza kwa wengine ili kujenga nidhamu ya maisha ya mwanadamu katika dunia. Na ilmu ni hivyo hivyo. Ilmu ulionayo maana yake elimu hiyo uitumie kunufaisha watu wengine, na ndio malengo na makusudio. Kwa hivyo tumeelezea bismillahi na kazi zake, na naamini hatujazimaliza wala hatujazigusa zote, kwa sababu bismillahi ina maelezo mengi, lakini tumegusa kidogo na tukagusa baadhi ya aya ambazo zinaingia moja kwa moja katika tiba na sura mbalimbali tumegusia kidogo, lakini leo tumeamua kuigusa na Suratul Fatiha kidogo. Suratul Fatiha kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ummul Qur'ani. Katika riwaya ya Ibn Abbas, Mtume sallam anasema Suratul Fatiha ndiyo ummul Qur'ani, yani mama wa Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani ile mama wa Qur'ani ni Suratul Fatiha. Tukisema Suratul Fatiha tuna maana ile alhamdu. Suratul Fatiha ina mambo mengi, lakini tunataka tuguse faida yake katika masala ya tiba. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika riwaya pia alipokea Ibn Abbas, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Man qaraha inda naumi, mwenye kuisoma Suratul Fatiha wakati analala au wakati anataka kulala, waqraa surata maaha, na akazisoma sura pamoja na hiyo Suratul Fatiha, Al-Ikhlas, Al-Muawadhataini, akasoma Al-Ikhlas kwa maana qul huwallahu na Falaq na Nasi. Mtume sallama anasema maneno hayo. Basi Mtume anasema faqad amana min kulli shay'in illa al-maut, basi kwa hakika mtu huyu atakuwa amepata kinga au amejilinda au atakuwa amepata amani kwa kila tatizo isipokuwa ni umauti tu. Kwa maana kwamba ukisoma Suratul Fatiha, ukisoma na Suratul Ikhlasi, ukisoma Falaq na Nasi wakati wa kulala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyu amepata amani au amejikinga na kila aina ya balaa kasoro mauti tu. Huo ndo basi, kwa sababu hauna namna. Hii maana yake tunaona fadhila na daraja na utukufu wa Suratul Fatiha. Lakini Ibn Abbas anatusimulia katika riwaya nyingine, anasema maradha Hasan bin Ali, aliwahi kupata maradhi Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake yeye na baba yake. Alipoumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia iqra surata la faa fiha, akamwambia soma sura ambaye haina fei ndani yake. Alikusudia Suratul Fatiha, kwa sababu Suratul Fatiha ndio miongoni mwa sura ambayo haina fei ndani yake. Na sio fei tu, katika Suratul Fatiha hapa kuna ilmu kidogo. Katika Suratul Fatiha kuna herufi 7 ambazo hazimo kitaalamu katika ilmu ya tiba, zinaitwa shadhul fatha. Hizo ni fei, ni jim, ni shini, ni the, ve, ghe na ze. Hizi ni shadhul fatha. Sasa Mtume sallama anamwambia Ibn Abbas, iqra surata la faa fiha, soma sura ambayo haina fei ndani yake. Inna faa min al-afati, kwa sababu fei ni katika maangamizi. Sasa hapa ndiyo kuna ilmu kubwa sana katika bahari ya tiba. Kwa nini fei? Mtume anasema, kataja fei, japokuwa nimesema ziko 7 ambazo hazimo, lakini ambaye fau minal afati, manake fei ni maangamizi au ina mabalaa ndani yake. Sio mabalaa kwa maana labda ndio haifai kusoma au, lakini katika hilo Mtume kasema soma sura ambayo haina fei ndani yake. Anamwambia Hasan bin Ali mjukuu wake, kwa sababu afau minal afati. Simama kidogo na kipande hicho. Kwa nini fei imeingizwa katika maangamizi? Maana yake inatumika katika nini? Au kwa nini fei isiwemo katika sura ambayo anatakiwa kusoma Hasan, aidha kwa aina ya ugonjwa alionao au kwa kila ugonjwa? Hilo ni darsa, tuache watu watakuja kueleza wenyewe wanazuoni. Sisi kazi zetu tutakuwa ni kunukuu wanasemaje watu wa elimu ya tiba. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonesha kwamba Suratul Fatiha ni tiba. Lakini katika mmoja katika wapokezi wanazuoni anasimulia katika wanazuoni wetu wakubwa wa elimu ya tiba kwamba Suratul Fatiha ukiandika mara 41 kisha maji ukaichanganya na maji katika yale maandishi yake, manake kwa mfano kombe kwa lugha nyepesi, ukiandika Suratul Fatiha ukichanganya na maji, sura hizo ziandike 41, ukinywa na ukipaka, utaondokana na kila aina ya maradhi katika mwili wako. Kwa hivyo Suratul Fatiha ni sura ambayo inaingia katika tiba moja kwa moja na inatibu katika maradhi mbalimbali. Sio tu katika maradhi mbalimbali, lakini Suratul Fatiha inaondoa mpaka ugonjwa wa kusahau. Man katabaha fi ina'i nadhif wa ma'aha bimai wa sharaba minhu nazala nisyani, yule ambaye atakaiandika Suratul Fatiha katika chombo safi na akatumia na maji safi, kisha akachanganya na maji safi kisha akanywa katika hayo maji, wazala nisyani, huondokana na ugonjwa wa kusahau. Kwa hivyo watu wenye shida ya ugonjwa wa kusahau sahau, na hii elimu kubwa sana kwa dunia tuliokuwa nayo, watu wanatakiwa waipate hii, kwa sababu kuna watu wana matatizo ya kusahau.
ima kwa mambo mbalimbali, kwa sisi watu wazima labda majukumu na mengineyo, lakini kwa wanafunzi na watu wengine Suratul Fatiha tu, wala msipate shida. Tutaeleza aya zingine zimeelezwa na masura mengine mbele huko, hadithi ziko nyingi, kwa sababu kwa wale ambao wanaofuatilia darasa letu hili, miongoni mwa kitabu ambacho tunakitumia sana ni Mujarabatu Daira bil Kubra. Tunajaribu kupita wanazuoni walivyoeleza, kwa sababu Sheikh ndiye ameeleza Qur'ani, na hapo utapata ilmu na darasa kubwa sana. Kwa wale ambao wanaofuatilia, nashukuru napigwa simu sana na watu wananiita mimi mwalimu wao, kwa maana ni wanafunzi hao. Wao wanasoma, wanaandika kila hatua. Basi tumieni katika vitabu vyenu, vitabu vingi tunatumia hapa, vitabu tunavyo vingi, lakini tuna kitabu cha Imam Ghazali, tuna vitabu vingi sana. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunakifanya kama rejea yetu sana katika darasa hili au eneo hili, tunapogusia basi tunairejea sana Mujarabatu Daira bil Kubra, kitabu cha mwanachuoni mkubwa sana ambaye amekusudia kufundisha umma kujua Qur'ani. Wale ambao wasiojua Qur'ani tuwaache kama walivyo, acha waseme wanayoona yanafaa kusemwa, kwa sababu kusema mtu azuiwi, lakini kitu kikubwa zaidi ni kule kusema ukweli ndio shida. Kusema acha waseme. Sasa tunajaribu kueleza, tumeanza na bismillah leo kidogo tu, na wala hatutatumia muda mwingi, tutaigusa Suratul Fatiha kama tulivyosema. Sasa Mtume salama kafundisha, lakini hapa moja katika faida ya Suratul Fatiha ni kupata kumbukumbu, kwa maana kuondoa ugonjwa wa kusahau. Hii moja katika faida tunaipata katika Suratul Fatiha. Kwa hivyo mtu mwenye shida ya kusahau sahau, basi awe anaandika andika Suratul Fatiha, anakunywa na kupakaa. Ukifanya hivyo kila siku kila siku kila mara taratibu, utaanza kuona kumbukumbu, utaanza kuona unafungukiwa, ufahamu unaongezeka, kusahau kunapotea. Kwa hiyo watu wengi wana maradhi ya kusahau, basi moja katika dawa tiba kabisa ni Qur'ani, na yenyewe ni Suratul Fatiha. Na kwa maelezo maana yake ni kuiandika na kunywa. Wale wenye mushkeli juu ya kuandika, hadithi ziko nyingi, ziko nyingi sana, tutakuja kuzieleza hapa, alafu tuwapeni kazi nyinyi mkazipekue mzijue hizo hadithi ni zina usahihi zina udhaifu, kwa sababu tutakupeni hadithi mpaka hata mkitaka 50, sasa mtajua wenyewe. Lakini hadithi zipo zinazosema Qur'ani inaandikwa kisha unaichanganya na maji na unakunywa, na yenyewe ni dawa na inatibu. Mmoja katika hadithi hizo au maelezo hayo tunapata pia kitabu kingine ambacho sikukitaja cha Imamu Suyuti Rahmatu fi Tibi, na chenyewe katika mlango wa kumbukumbu kuondosha kusahau, utaona zile hadithi za Mtume salama anamfundisha Ibn Abbasi, anamfundisha Ali ibn Abi Talibi juu ya namna gani ili upate kufahamu sana na kukumbuka namna na aya alivyozitaja. Kwa tukirejea Suratul Fatiha, mmoja katika khawasi za Suratul Fatiha kwa yule mtu ambaye anataka kupona maradhi mbalimbali, mmoja katika hilo ni kuiandika kwa herufi zenye kukatakata, herufi moja moja. Ile Suratul Fatiha yote unaiandika kwa herufi moja moja, kisha vile vile ikawa ndiyo umeifanya kombe lako, umetia maji ukachanganya, kisha ile maji ukahifadhi, ikawa unakunywa maji hayo na kupakaa, vile vile utibu maradhi mbalimbali. Kwa hivyo Suratul Fatiha inatibu magonjwa mengi na inaondosha maradhi mbalimbali yakiwemo na maradhi ya sumu. Lakini Suratul Fatiha inatibu maradhi ya kichwa. Katika Rahmatu fi Tibi Sheikh ametufundisha Imamu Suyuti kwamba ukipata mtu anayeumwa kichwa sana, kichwa kinamuuma sana, akae mbele yako, chukua ubao safi, weka mchanga safi, andika herufi kadhaa. Herufi hizi unaziandika herufi moja moja unaziandika. Kuna herufi nitazitaja baadaye. Ukishaziandika kisha unachukua msumali unagonga kidogo kidogo katika herufi moja moja, huku unasoma Suratul Fatiha. Lakini wakati unasoma huku unagonga, unamuuliza mwenye kumuuma kile kichwa, vipi kichwa chako, unajisikiaje? Basi yeye mwenyewe atakwambia kidogo kidogo. Ukimaliza unakuja katika herufi ya pili unagonga hivyo hivyo na msumali, kisha, na unaandika na msumali, kisha utatumia msumali kwa ajili ya kugonga. Kisha ukishamaliza mpaka herufi ya mwisho, basi kile kichwa kimekwishia hapo. Hata mtu huyo aumwe kichwa alichotibiwa hospitali zote duniani, akapelekwa mpaka Ufaransa mpaka India, kichwa hiki kitakwisha kwa Suratul Fatiha. Sasa hapa tunajaribu kuonyesha tu Suratul Fatiha uone, lakini Suratul Fatiha ukiandika kutumia miski na zaafarani na maji ya waridi, ukiandika Suratul Fatiha, kuna riwaya, kuna mapokezi mmoja ni 21, kuna zingine zimekwenda mpaka 41, lakini yale maji pia Ukiyachanganya, ukishaandika, ukishachanganya, ukitumia kunawa, yanaongeza muono wako, lakini vile vile yanaondoa kiza au ile hali ya kuondosha ile nuru ambayo inaondoka katika macho yako itarudi sana na utapata kuona sana. Hiyo ni Suratul Fatiha. Lakini Suratul Fatiha pia ukiandika Suratul Fatiha na ukitumia kukunywa, kuoga, kunawa, kama katika ile riwaya moja katika mambo aliyofanya Hassan, aliambiwa nawe mikono yake na miguu yake aoge na kichwani kwake apakae, kisha maradhi yake yakaondoka. Kwa hivyo Suratul Fatiha inaondoa maradhi. Suratul Fatiha inafungua mambo kwa watu ambao mambo yao yamefungwa sana, kwa watu ambao riziki zimekuwa nzito, maisha yamekuwa magumu sana, basi uradi mkubwa hakuna kama Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina namna zake, lakini kikubwa zaidi ukiweza kuisoma Suratul Fatiha kwa idadi yoyote ya witri, lakini idadi hiyo iwe inaambatana na kusoma, aidha ukaigawanya kwa vipindi vya swala, lakini ukisoma sana Suratul Fatiha. Haya mengine ya kiufundi zaidi, kwa sababu hata nikiyasema hamtayaelewa. Kuna namna yake, namna hata kuiandika Suratul Fatiha, lakini namna ya kuisoma na namna ya migawanyiko hiyo iko mingi na wanazuoni wameeleza kwa namna tofauti. Lakini Suratul Fatiha ni moja katika sura inayofungua mambo. Mfano, kuna wanawake wamekwama kuzaa. Mimba imefikia pahala, imefikia wakati, lakini sasa mwanamama hajifungui, kama vile kafungwa, hawezi kuzaa. Kwa lugha nyingine, mtoto wakati umefika kutoka, uchungu anaopata, anapelekwa, anarudi. Tunakupeni vile vitu ambavyo ni vyepesi kuvifanya na pengine vinaweza vikaeleweka. Vikizidi basi, kama wanavyosema wenzetu, maumivu yakizidi muone daktari, kwa sababu sasa inabidi tutafute wataalamu waangalie, labda kunatakiwa extra mambo ziada. Lakini kwa mujibu wa maulama, Suratul Fatiha pia inamfunguza mwanamke aliyefungwa kutokuzaa kama wakati umefika. Suratul Fatiha unaweza kuifanyaje? Kuna namna mbili. Kuna mti mmoja hutumika sana, au mti wote ambao una kawaida kusinyaa na ukikaa kwenye maji unatanua. Ni mti maarufu katika tiba zetu hizi. Ukienda katika maduka haya unapata, na ule mti unaitwa Shajaratu Maryam. Ukiuchukua mti wa Shajaratu Maryam ukiweka kwenye maji, alafu yale maji ukasomea Suratul Fatiha, ziada kidogo uweke na karanga mbichi, usome Suratul Fatiha mara 313. Kisha maji yale uliyasomea Suratul Fatiha mara 313, basi maji yale mpe aliyefungwa uzazi, mtu ambaye wakati wake umefika, uchungu anaopata lakini anachelewa kujifungua, na haha, tunafanyaje? Si tumpe maji ya uchungu? Basi maji ya uchungu ndo haya, chukueni hii kama faida. Mimi sina siri haya mambo kwa sababu ni ilmu tu natoa. Ukiweza kufanya basi alhamdulillah, mashallah, yatakuwa yamekuokoa, na mimi kwangu ni sadaka. Tunajaribu kueleza yale ambayo yanawezekana, yale ambayo hayawezekani au marefu yanahitaji taaluma zaidi. Haya kwa kweli tunaamini kabisa hata tukieleza hapa tutawasumbueni. Sababu kuna vitu vingine hivi ni lazima vifanywe na mtaalamu zaidi, lakini hivi ni vitu ambavyo anaweza kufanya mtu yote. Kwa hivyo Suratul Fatiha 313, ndani yake katika hayo maji kuna karanga na kuna ua la Shajaratu Maryam. Ukiweza kusoma hizo, ziache, funga lile kama ni jagi lako la maji au si chombo gani au bakuli, lakini funika vizuri, yalale mpaka asubuhi. Asubuhi mapema, cha kwanza kabisa yule mjamzito anapewa zile karanga, anatafuna na yale maji anakunywa. Karanga anatafuna na maji anakunywa. Kwa kawaida kama ndiyo kweli amefungika katika hali ya kawaida, basi andaa usafiri kabisa, huyu baada ya muda mchache atakwenda kujifungua. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo muhimu sana. Na hapa hii ndo khawasi ya Suratul Fatiha. Suratul Fatiha kwa nini imekuwa ya kwanza kusomwa katika swala, katika nini? Maana yake ni sura ya ufunguzi. Ndio maana ikaitwa Suratul Fatiha. Basi inafungua mambo mengi sana. Sasa inafungua hii riziki. Katika riziki ina njia zaidi ya 12. Katika riziki ina njia za namna 12. Lakini vile vile Suratul Fatiha kwenye kufungua mtoto asiyesema, Suratul Fatiha inamfungua. Suratul Fatiha inamfungua mtu yote aliyepata uzito wa kuzungumza, mtu ambaye anachelewa kuzungumza, mtu ambaye Suratul Fatiha inamfunguza. Kinachotakiwa hapa ni kukusudia, na kila jambo lina njia zake.
Kwa hivyo kufungua kwenye uzazi, Suratul Fatiha maana yake zinakuwa 313 katika maji ambayo ndani yake yana kale kamti cha Shajaratu Maryam, au ndani yake kuna Shajaratu Maryam na kuna karanga mbichi. Kwa hiyo zile karanga atakuwa anatafuna, yale maji atakuwa anakunywa, hata kama ni jagi zima yanywe kadri atakavyojaliwa, halali siku hiyo tena, ila atakuwa amejifungua tena, atajifungua kwa salama. Hiyo ndiyo Suratul Fatiha. Lakini Suratul Fatiha kama nilivyosema, mwenye kuisoma kwa ajili ya kusudia kuondoa madhara, maradhi. Hapa anazungumzia maradhi ya mbalimbali, lakini anataja maradhi ya kichwa, akaweka mkono katika kichwa au sehemu yenye maumivu. Mtu ambaye ana maumivu yasiyoeleweka, maumivu yanayotembea, maumivu nini, anaweka mkono eneo lile, kisha anasoma Suratul Fatiha. Ikumbukwe hata wale masahaba waliosafiri wakakutana na mtu mmoja amegongwa na nyoka, Qur'ani waliitumia mpaka akapona, ilikuwa ni Suratul Fatiha. Ilikuwa ni Suratul Fatiha. Kwa hiyo Suratul Fatiha ina uwezo kuondoa hata sumu iliyo ndani ya mwili. Kwa hivyo Suratul Fatiha ni moja katika dawa kubwa sana katika Qur'ani, lakini kumbukeni yenyewe ndiyo Ummul Qur'ani kama alivyotueleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Suratul Fatiha miongoni mwa khawasi zake, Suratul Fatiha ukisoma kwa malengo Mungu akuoneshe vitu, aidha katika usingizi au katika mazingira yote yale, unataka kulijua jambo, basi unamwambia Mwenyezi Mungu, kisha unasoma Suratul Fatiha kabla ya kulala 21. 21. Utaletewa ruya au itakuja kwa namna yoyote ili uweze kuona kile ulichokitaka kukijua. Labda ndani ya nyumba yako kuna tukio limetokea, hujui nani kalifanya, wala una shida. Wewe fanya tawadhu uzu wako sawa sawa, kwa sababu ndio sharti lake. Wakati wa kulala zisome hizi 21, kisha mwambie Mungu kwa baraka hizi Suratul Fatiha hizo, nakusudia Mungu nami unifungue nione kadha kadha kadha. Katika idadi hapo kuna tofauti kidogo ya masheikh. Kuna waliosema 21, lakini kuna waliosema 54, kuna waliosema 54, kuna 21. Zote hizo zinakusudiwa maana moja tu, lengo ni kupata kuona. Sasa wewe nenda na hiyo 51, maana hakuna ziada mbaya katika ilmu. Ziada mbaya hakuna katika ilmu. Kwa hivyo khawasi ya Suratul Fatiha katika ilmu, Suratul Fatiha ina mambo mengi sana, na kwa sababu yenyewe inatibu mambo na maradhi katika mwili. Suratul Fatiha inamtibu mtu mwenye maradhi ya kustuka, yani mtu ambaye anastuka stuka, akikaa kidogo moyo unafanya pa pa, basi Suratul Fatiha pia inamtibu. Lakini Suratul Fatiha inaweza kumtibu mtu kwa maana ya kunywa, kwa maana ya kupakaa, lakini pia kwa maana ya kuisoma. Kwa hivyo tukisoma Suratul Fatiha kwa kusudia maradhi katika mwili yetu yaondoke, maradhi yanaondoka, kwa sababu Suratul Fatiha pia ina kinga kama tulivyosoma huko awali kwamba Suratul Fatiha yenyewe. Lakini Suratul Fatiha vile vile inakuja katika mahusiano, mapenzi. Kwa mfano, watu wamegombana, watu wawili wamegombana, iwe mke na mume, iwe marafiki wawili, kama alivyosema Sheikh, akasema min khawasiha, miongoni mwa khawasi yake, lilmahabbati ma ruya anil alimu al-allama Sheikh Ahmad ibn Radadi, Ahmad ibn Radadi annahu qala, huyu Sheikh amesema, man arada an yaslihi baina zawjaini au ikhwaini, mtu ambaye anataka kufanya islah baina ya watu wawili waliopigana au mke na mume waliogombana, basi mtu anataka kufanya hivyo asimame na Suratul Fatiha, aisome Suratul Fatiha. Kuna idadi zimetajwa hapa, Sheikh anasema, lakini awe anasoma Suratul Fatiha kabla ya kufanya ile suluhu yake. Na akishasoma Suratul Fatiha, wale watu wakiwasogelea, maneno yake yatapokelewa, kwa maana awe anayatilia nia na anasema kabisa, nasoma Suratul Fatiha hizi kwa ajili ya sulhu ya fulani bin fulani na fulani binti fulani, basi maneno hayo yatapata ufumbuzi. Hii ni Suratul Fatiha, ina mambo mengi, ina maelezo mengi. Tutatosheka na machache kidogo, kwa sababu Darsa ni pana na tunahitaji kusema mengi katika hili, lakini nifungie tu kwamba Suratul Fatiha ikiwa unataka kwenda kumwambia mtu jambo, labda unataka kwenda kumuomba kitu. Mimi leo naenda kwa mtu fulani nikamuombe kitu fulani, na unayakini kabisa na hakika kwamba huyo mtu hicho kitu atakuwa nacho na ana uwezo wa kunipa. Maana usiende kumuomba mtu ukamsomea na Suratul Fatiha, alafu ukaja kwa mtu ambaye kumbe mzako tena kula hana, kwamba ananipe shilingi milioni 10, milioni 2, mwisho wa siku ataumia tu nafsi, kwa sababu ni kweli angekuwa naye angekupa, lakini hana, maana hakuna zaidi ya sina. Kwa hiyo hapo utakuwa umefeli. Lakini kama kweli anacho, basi atakupa mtu huyo kwa kumkusudia Suratul Fatiha. Sasa Suratul Fatiha hii inakujaje? Jina lake moja na idadi yake ya namba. Ukipata ndio unapata idadi ya kuisoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo sasa inategemea jina lake nani, Salim labda jina jepesi au nani, kisha unapata zile herufi zake kwa jina lake, kisha unasema leo namkusudia bwana fulani bin fulani. Kwa hiyo unasoma Suratul Fatiha kwa idadi ya jina lake kwa mujibu wa namba. Tushaeleza somo lililopita namba za herufi, zikitoka katika herufi zinaingia katika namba. Kwa hiyo unazijumlisha zile kwa jina lake, kisha ndio unasoma kwa idadi ile. Ukishasoma kwa idadi hiyo, basi ukifika ukimwambia bwana na shida kitu fulani, hageuki. Hageuki kwamba kama kweli kipo, basi yule mtu atakwenda atakupa. Sasa huko kuna masala mbalimbali kidogo, mambo ya kifalaki yameenda mbali. Wengine anasema ukishapata hiyo jina lake na idadi yake, asaraha yake uipate na siku yake ya kheri kwake. Siku ya kheri, kila mwanadamu ana siku yake moja nzuri na siku yake moja mbaya. Ni neno linaleta utata kidogo, shasikia wanazuoni wanatofautiana huko kwamba hakuna siku mbaya, hakuna siku nzuri. Ndio elimu ya dini, kila mtu ana mapokezi yake. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja tu, challenge. Kila mmoja anajua kuna siku alizaliwa. Hivi tuambizane ukweli, siku ya kuzaliwa mbaya nzuri? Siku yako uliozaliwa ni mbaya nzuri? Bila shaka ni siku nzuri, kwa sababu ndio siku ambayo umefungukiwa na ulimwengu, umekuja duniani. Lakini mwanadamu wewe huyo huyo, kuna siku wewe utakufa. Kuna siku wewe utakufa. Sasa siku yako kufa ni nzuri mbaya? Kwa hivyo lazima katika dunia hii wewe una siku zako mbili, moja itakuwa nzuri na moja itakuwa mbaya. Kwa maana kuna siku moja wewe ulizaliwa na kuna siku moja utakufa. Mbali kidogo. Ni mbali kidogo. Najua tutapata shida kwa sababu ulimwengu wenyewe ulipo sasa hivi ni ulimwengu wa mtu kabla hajajua kitu anabisha. Yaani mtu anabisha kabla hajajua. Ndio ulimwengu tulionao. Kwamba mtu anabisha hicho kitu hakuna kwa sababu yeye hajui. Sasa hiyo ndio shida iliyopo. Mwenyezi Mungu mwenyewe amezifadhilisha siku kuliko siku zingine. Ndio anasema siku zimefadhilisha kuliko zingine. Kama Ijumaa ni siku iliyofadhilishwa. Basi kuna masiku mengine yameshushwa na kwa sababu zake Mungu mwenyewe anazijua. Kwa hivyo ile siku yake mtu. Sasa siku yake mtu ni siku gani? Inapatikana katika njia mbili. Aidha siku yake aliyozaliwa, kama utaijua huyu bwana kazaliwa tarehe fulani mwezi fulani, ilikuwa siku ya Alhamisi, basi jambo hili lifanye Alhamisi. Au siku ya hesabu yake ya kifalaki. Siku ya hesabu yake kifalaki kama walivyoeleza watu katika masaa 7 au masiku 7, basi katika hayo masiku 7 au masaa 7. Maana kuna masaa 7 na masiku 7. Ni jambo ambalo lina shubha kwa wengi, lakini kwa maana kwamba tunacholenga hapa ni siku ambayo either umezaliwa au siku ya hesabu yako. Hesabu inaweza kusema wewe siku yako ni ataridi, wewe sayari yako unaitumia wewe kwa sababu umezaliwa siku labda Jumamosi ni Zohali. Hizi ni sayari. Zohari, Zuhura ni sayari ambazo pengine ukizitaja kizungu watu wote watazikubali. Ukitaja kwa Kiarabu itaonekana unazungumza uchawi uchawi. Lakini kwa kifupi hizi ni sayari. Kama Zohari maana yake ndiyo Satani. Sasa na unaweza ukashangaa kidogo, japo sio somo, lakini nitolee mfano. Kwa nini Zohari? Waarabu wanasema Zohari ni siku mbaya katika masiku ya ujumla wake, kwamba Zohari ni siku ya mikosi, siku ya misukosuko, siku ya hivi na hivi na hivi. Lakini hata wazungu wao wanaita Saturday. Saturday maana yake ni Satan Day, ni siku ya shetani. Kwa hivyo wote wanakubaliana katika maana kwamba wazungu wameita ni siku ya shetani.
Na hii siku wewe sasa rudi katika uhalisia, kwa sababu sisi ni matabibu. Siku ya Jumamosi mtu yoyote mwenye mashetani amki vizuri. Mtu yoyote siku ya Jumamosi mwenye mashetani zitakuwa Jumamosi chache mno, labda na kwa sababu maalum, muda utosha kuzieleza, lakini aghalabu watu wenye mashetani, wenye magonjwa ya mashetani toka mimba, basi siku za Jumamosi huwa ndio siku ambazo shetani anakula mimba kwa wingi zaidi kuliko masiku mengine. Siku ya Jumamosi ndio mtu anaamka na kisilani kwelikweli. Na wale wanaosoma ruqya watathibitisha ya maneno. Watathibitishia wapi? Kwamba siku ya Jumamosi watu wengi zaidi watapandisha mashetani kama watawasomea kuliko masiku mengine, kwa sababu shetani anatawala kichwa, anatawala mwili. Siku ile inakuwa ni siku ya utawala wake. Sasa fanyeni research kabla mjabisha. Kama wewe unasoma ruqya kama sisi hapa, ndio maana sisi hapa kliniki yetu ya wajawazito, watu ambao wakipata mimba zinatoka, wakipata mimba zinatoka, wakija kwetu sisi hapa tunawaambia Jumamosi na Jumanne waje hapa, ili hata kama usiku kashapa na msukosuko, akiamka asubuhi yuko vibaya vibaya, basi akipigwa kisomo chake hapa, manake ni kwamba pale pale atakaa vizuri. Na lakini vile vile wale wanaokupandisha pandisha Jumamosi wanapandisha watu wengi zaidi kuliko siku zingine, na mara nyingi Jumamosi na Jumanne. Kwa sababu ya nini? Zohali na Mirihi. Sasa haya ni masala makubwa kidogo. Najua kwa ulimwengu tulionao hata watu wape mifano hai namna gani watabisha, ila fanyeni research, kwa sababu kama hujafanya research unaweza ukabisha kila kitu. Kuna vitu vingine kitaaluma hata tunasema hapa, kuna zingine ni hadithi, zingine wanazuoni, kwa sababu wamefanya research, wamefanya hiki, wamesoma hiki, wameona matokeo ya kile. Kwa mfano hiyo hiyo Suratul Fatiha hiyo sasa ina idadi yake hiyo, huwa inaandikwa hiyo, kisha kishaandikwa hutumika maji ya mvua hiyo, na yale maji ya mvua hutiwa na ndimu. Mgonjwa wa wenda wazimu afanye fujo atakapofanya, basi kuchukua ile maji ukimchapa nayo kwanza usoni pale pale, atakaa chini, atatulia na atashika adabu. Sasa hii ni research. Kuna vitu vingine ni research, kwa sababu kuna ule ujumla tu, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun. Kwa hiyo neno limekuja kwa itlaq. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akafanya kwa mujibu maadamu atoki katika ule mpaka. Sasa katika research ndio utakuta haya ninayokuambia kwamba siku ya Jumamosi watu wenye mashetani wanacharuka, na hata kama mkeo nyumbani ana mashetani mingi, Jumamosi hawezi kuamka vizuri. Yaani hiyo nenda kaifanyia utafiti sasa, kama ulikuwa huna, ifanyie utafiti kuanzia sasa. Atamka na kisirani siku hiyo, na itakuwa jambo dogo, mtagombana. Basi ujue hiyo ni siku ya Jumamosi, kwa sababu siku ambayo shetani anakuwa na nguvu fulani ya kusumbua watu. Sisi hapa tuna dawa yetu moja tunaita kombora. Ni dawa ambazo hatuwezi kuziuza kwa sababu ni dawa za hatari. Tukishamjua mgonjwa huwa tunamkadiria kiwango chake, na dawa hiyo tukimpiga sisi mawili, kama jini hajakimbia ima atakufa, na kama atabaki basi hiyo jini atabaki dhaifu, kwa maana inatoa yaani, maana ima atatapika kiwango ambacho si cha kawaida, au ataharisha kiwango ambacho si cha kawaida, lakini na nguvu zitakwisha, mwisho wa siku atapata usingizi. Akiamka hapo ni mzima, na haichukui zaidi ya masaa 3 au 4. Lakini wakati nakupelekesha utajua mimi ndo nimekwisha na siponi tena, huenda ndio nakufa, kwa sababu ile dawa huwa inawaua majini. Na sisi kwa tunaitumia sana dawa hiyo, lakini mpaka mgonjwa tumuone, tukadirie uzito wake na afya yake namna ilivyo, na lazima tuhoji maswali. Kuna magonjwa fulani akiwa nayo hatuwezi kumpa hiyo. Kwa mfano watu wenye magonjwa kama sukari na imepanda labda kwa kiwango kikubwa. Watu wa vidonda matumbo hatuwaogopi, kwa sababu tunamalizana naye na dawa ya vidonda matumbo tunampa hapo hapo, kwa sababu pia vidonda matumbo itamsumbua, lakini hii dawa inakwenda kutoa mizizi ya kila ugonjwa. Lakini tunaipigaga Jumamosi. Kwani tunafanya Jumamosi? Tunapenda sana, hata siku za kawaida tunafanya. Kwa wale tunaamini wana mashetani, ukimpiga Jumamosi unakutana na kitu barabara, kwa sababu ndio inampiga mwenyewe, iko pale pale kwenye mwili. Sasa unaweza kukuta ndo siku ya mkaagana, aidha akitoka asirudi tena, au akafilia mbali, au anakatika katika, kwa sababu wakati mwingine shetani anakuwa kama mdudu mmoja kule kwetu tunamuita siafu. Sasa siafu kuna yule mkubwa wao yule anakuwa na kichwa kikubwa hivi, wote wako hivyo. Yule aking'ata, hata ukimkata kikibaki kichwa kitupu, bado kile kichwa kinaendelea kusumbua. Na ndio jini alivyo. Jini anaweza akaumia akajeruhiwa vibaya kabisa, kwa sababu wewe muone kwenye macho, lakini bado akaendelea kusumbua. Lakini usumbuaji wake sasa unakuwa tofauti na pale ambapo mwenyewe anakuwa ana nguvu. Kwa hivyo Suratul Fatiha ina mambo mengi sana, ina khawasi nyingi sana, na sisi huwa tunajaribu kuwafundisha watu haya ili angalau, kwa sababu kuna wengine hawana uwezo wa kutufikia, na sasa hivi tunasikilizwa duniani kote takriban, tunapata tabu. Kuna watu wengine wanatoa maombi ambayo sasa tunawasaidia. Suratul Fatiha hata ukiandika sehemu yenye maumivu, na hii hata ile bismillah kule nyuma hatukigusa jana, lakini kipande hiki ni muhimu sana. Kwa mfano, mtu ana maradhi ya maumivu katika kiungo chochote ambaye hayaishi maumivu hayo, dawa anachua, basi ile bismillahir rahmanir rahim ukiandika sasa, inategemea wakati mwingine kulingana na kiungo chenyewe na ukubwa wake. Kama eneo kubwa, basi andika sio chini ya 100. Na kingine ambacho labda niwaambie, hizi Suratul Fatiha hizi, bismillahir rahmanir rahim, ukiziandika bismillahir rahmanir rahim 100 kwenye karatasi, ukiziandika kwa mtu ambaye hajui kusoma labda nini, ukaamua kumpa ile karatasi aende sehemu yoyote yenye shida yoyote, atatoka salama, lakini sharti zitimie 100. Wengine wamekwenda mpaka 1000. Sasa 1000 kuiandika kwenye karatasi moja si rahisi, lakini kuna chapa, watu wanachapa siku hizi. Kwa mfano sisi hapa tunazo, sisi hapa tunazichapa kabisa hizi. Hizi tunazitengeneza katika mfumo kama huu. Hizi ni bismillahir rahmanir rahim, ziko 1000. Kwa hiyo hizi ukichapa katika wino ambao unaweza mtu akaunywa vile vile ni nzuri, lakini ukabaki kama ilivyo hivi. Lakini ikawa kuna sehemu kuna jambo la hatari, kuna kitu huwa tunakifanya kitaalamu sana, tunasema kama kubohorisha, kwa maana ya kukipa nguvu baada ya kuisoma. Maana ushaandika sasa, kinachofuata na kuisoma. Kisha hata ukikunja hii karatasi, ukishatia mfukoni, ukifika sehemu yoyote yenye shida yoyote ya uadui, ilo eneo wewe utapita salama, na hiyo shari ya hapo wewe itakuepuka, wengine itawapata, wewe utapita salama. Hiyo ni bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu tulishasoma somo lake limepita, tunamalizia kwenye Suratul Fatiha. Kwa hivyo Suratul Fatiha inategemea na idadi yake, inategemea na jambo lenyewe. Na nataka niseme kwa sababu somo la leo tumesema liwe fupi na masomo yako mengi, insha Allahu Taala. Kwa wale ambao japokuwa wanasumbuka, na hiyo ni jambo la kawaida kupitia mawasiliano, lakini
Kwanza kuna swali, hizo lazima ziandikwe kwa Kiarabu na zisomwe kwa Kiarabu au zinaweza kuandikwa kwa Kiswahili na zikasomwa kwa Kiswahili?
hapana, lazima ziandikwe kwa Kiarabu.
Okay.
Lazima ziandikwe kwa Kiarabu.
Kwanza hata zile Suratul Fatiha ulikuwa unasema lazima ziandikwe kwa Kiarabu.
Naam.
Okay.
Na ikiandikwa kwa Kiarabu ndio Qur'ani.
Okay.
Ikiandikwa kwa Kiswahili itakuwa sio Qur'ani.
Matini.
Aidha iwe tafsiri au mfano wa Qur'ani, kwa sababu hizi herufi za Kiarabu zina kawaida yani zinatofautiana na herufi za Kiswahili. Kuna baadhi ya herufi za Kiswahili kwenye Kiarabu huwezi kuzipata, na kuna herufi kwenye Kiarabu zimo kwenye Kiswahili huwezi kuzipata. Kwa hiyo utapoteza ile lahaja, utapoteza ile uhalisia. Kwa hiyo huwezi kuita Qur'ani. Mfano ndakupa, kuna herufi tatu kwenye Kiarabu. Kuna he, kuna khe, kuna ha, lakini kuna a, aini. Hizi kwenye Kiarabu, kwenye Kiswahili huwezi kuzipata hizi. Zote hizi unaweza kuweka h tu. Au kwenye aini mtu anaamua kuweka a, labda kwa mfano kama ni a ataweka a. Kwa hivyo ukisoma hivyo huwezi kupata matini nzuri ya Qur'an. Ndio maana tunasema kwa maandishi yoyote yasiyokuwa ya Kiarabu haitwi Qur'ani, itakuwa ni tafsiri au itakuwa namna nyingine. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo haya tunasema yote uandike kwa Kiarabu. Ukiandika kwa Kiarabu ndiyo yatafanya kazi kama vile ambavyo inatakiwa. Na kikubwa zaidi labda niwasaidie watazamaji. Ukishaandika ili kile kitu kifanye kazi vizuri, basi kisome. Yaani kisome kabla huja. Kwa mfano umeandika hivi labda kwenye sahani, basi isome ile. Ukishasoma manake tunasema ndio umetia nguvu, alafu ndio unachanganya unatumia. Sasa haya ni machache, hatujayamaliza na hatuwezi kuyamaliza. Tumesema kila sehemu tutakuwa tunadondoa yale ambayo pengine yanaweza kueleweka kwa haraka, kwa sababu tunatumia vyombo vya habari na tuna watu wenye uwezo tofauti wa kusikia. Sasa kuna vitu vingine ukizama sana hapa utabidi ubaki na wachache zaidi kuliko wengi ambao utakuwa umewaacha. Kwa hivyo Suratul Fatiha hizi miongoni mwa asrari zake. Na nikasema katika Suratul Fatiha kuna herufi 7 ambazo hazimo. Mojawapo ni ile fei ambayo Mtume sallam alimwambia Hassan, soma sura ambayo haina fei, kwa sababu fei ni wafati, yani ni maangamizi. Sasa hizi herufi ukiangalia na Qur'ani kwa tafiti za kina Utazikuta zote zimekusanywa kwenye aya hiyo moja, zile herufi saba. Na aya hiyo nayo sasa, hiyo aya nitumie lugha tu ya kimjini, ndio ina balaa kweli kweli. Mambo makubwa duniani unaweza kuyafanya kwa aya hiyo, ambazo zile herufi saba ambazo hazimo katika sura al-Fatiha, basi kwenye Qur'ani nzima kuna aya moja katika sura Al-An'am. Katika sura Al-An'am zimekusanywa zote. Sasa tukifika huko tutakuja kuyaona mambo. Aya yenyewe ni ile inasema, wa man kana mayita fahainahu waja'alna lahu nura yamshi bihi fi nnasi kaman mathaluhu fi dhulumati laisa bijariji minha kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun. Aya hii zile herufi zote saba ambazo hazimo katika Suratul Fatiha utazikuta katika aya moja hii zimekusanywa. Sasa aya hii ni aya moja ya hatari kabisa katika ulimwengu wa tiba. Ni aya moja ambayo Sheikh mmoja mwenye Mambau Usulul Hikma, kitabu chake hicho maarufu, kwa wale watu ambao waoga vitabu, maana mwingine akiona vitabu hivi anaviogopa moja kwa moja, hawajui kama hiyo vitabu ndani mko kuna ilmu za kutosha. Hebu ingia, yale usiyaweza kufaa yaache, yanayokufaa chukua. Utaiona umuhimu wa aya hii ambayo imekusanya herufi saba ambazo hazimo katika Suratul Fatiha na zinaitwa Shadhul Fatiha. Sasa ilmu hii ni ilmu pana sana. Nimechagua leo kuwafikisheni hii katika mada yetu hii ya wachawi wanga wenda usiku. Wachawi wanga wenda usiku ndio darasa letu la msingi na tunaendelea, ila katika part mojawapo tumeamua tucheze na hizi ili kuonyesha tutakwenda mpaka namna gani wachawi utawaona kwa Qur'ani, namna gani si utawakimbiza, wataunguaje. Tutakuja kuonyesha mpaka aya gani inaua jini, aya gani inamtia jini inaweza kumkimbiza, aya kumtisha jini, aya kumvunja nguvu jini, aya maana hizo aya zimo ndani ya Qur'ani zinazomaliza, aya ambayo bomu kwa jini. Na tutakuja kueleza na masharti, kwa sababu hata msomaji ana sifa zake. Hili sasa ndio linasababisha mtu kuambia Qur'ani haiwezi kumtoa jini, kumbe yeye ndo hawezi kumtoa jini, kwa sababu kwamba sifa zenyewe hizo, achilia mbali kwanza kujua, alafu kuna namna na miko ya kuzingatia. Kwa sababu kama miko kuzingatia, maana yake ile kabuli inapungua. Unaweza kufanya na vikatokea, lakini si kwa kiwango kile ambacho kama na wewe utaamua kujipinda. Ndio maana juzi nilisema, kwa mfano anayesema unaweza ukamuua jini, mimi nitatoa hela siku gani kitu gani, nikasema hivi mimi aniambie tu yule mtu, alafu anipe muda walau wiki moja. Yaani wiki moja ina maana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine kwa wakati fulani unaona huna sababu ya kuvifanya, lakini sasa unapokuwa na jambo serious, kwa mfano kuna vifungo vyake unaweza ukafunga, kuna vitu vya kujizuia, na si vingine sio haramu, ni halali tu. Kwa mfano ulaji wa nyama, kuna watu ukiwaambia watashangaa, lakini ukiwa msomaji haipendezi uwe mlaji sana wa nyama. Kula nyama kiwastani sana. Kwa sababu nini? Kuna kitu kinaitwa arwahi, yaani hizi kula kula vitu wenye roho roho sana sana hivi, na vyenyewe vinatia uvivu katika nafsi, vinatia uvivu katika nafsi kwa kuweza kusoma kwa nguvu, lakini vile inapunguza ile kabuli. Hilo darasa tutakuja kulieleza, kwa sababu ukieleza juu juu kuna watu huko watajibu huko kwamba sasa inakuwaje nyama? Hata mkeo. Sasa wewe kwa kila siku mzee, kila siku, alafu utapataje sasa muda wa khushui? Utapataje muda? Kwa sababu lazima uwe na kisimamo cha usiku, lazima uwe mtu mwenye kufunga, mwenye kudumu na udhu, kwamba muda wote wewe unakuwa na udhu. Sasa haya ni mambo ambayo kwa dunia yetu sasa hivi wengi hatuvizingatii. Sasa hivi kuna mambo 18, mambo 21. Mambo 21. Imam Ghazali kaeleza hapa sifa 21 za msomaji. Yani nani mualij? Man qari'u al-Qur'ani lililaj. Nani msomaji wa Qur'ani kwa ajili ya tiba? Lakini pia uelekee kibla, lakini pia kuna vitu vya kujiepusha navyo ikiwemo hata uongo humo. Lakini vile vile kulala. Wewe unalala tu, kuna watu wana usingizi, yani hata ibada ya usiku tabu. Yani wewe lazima ulale, lakini pale ambapo tu usingizi sasa umekushika. Lakini pia ulaji, sio unakula tu unashiba tu kila wakati tumbo hilo. Mualish, msomaji hatakiwi kula akakinai, hatakiwi kula akashiba mpaka akakosa kupumua. Kwa hivyo ujilinde kwenye ulalaji, Ujilinde kwenye ulaji. Wewe ukianza kulala mpaka unajua unalala masaa 8, masaa 9. Yaani wewe unalala tu masaa 10, 12. Wewe uweze kumtoa jini kwa Qur'ani? Uwezi. Kwa hiyo kuna miko fulani ambayo lazima na yenyewe izingatiwe. Naona mada imekuwa ndefu sana leo, na imekuwa ndefu kwa sababu umuhimu na utamu wa mada yenyewe, kwa sababu tunakusudia kuieleza sasa Qur'ani na uzito wake. Of course tutakwenda kidogo katika hizi mada zetu, katika hili tutakwenda angalau tueleza sura zenyewe huko mbele, kuna sura ya Ayatul Kursi na nini, kwa Yasini na kitu gani, na tutakwenda, lakini ili tufike pahala watu wajue kwamba Qur'ani ndio inamaliza kila kitu. Sasa kwa sababu binadamu pengine ile kazi ya kusoma naye ngumu nzito, kwa sababu kuna sehemu nyingine masharti yake usome sana. Unafika pahala utaambiwa usome bwana hili bwana inatakiwa labda Yasini kadhaa, hii inatakiwa hivi. Sasa ndio unapata vitu kwanza vya kukusaidia kupunguza nguvu yale mashetani. Hizi dawa zingine ndio zinapunguza nguvu, ndio kama tunasema kombola sijui una kitu gani, lakini Qur'ani ni lazima. Na ukisoma yote ukiyafanya bila kumsomea mtu Qur'ani, unakuwa unacheza tu na utatumia muda mwingi sana, labda uyatulize majini. Unaweza ukayatuliza. Na hili ndio tatizo moja katika elimu hii, kwamba kuna waganga wao wanaweza kutuliza tatizo hata siku moja tu. Sio waganga, hata mimi naweza. Kwamba mtu anakuja hapa na meshetani mikali mikali, ukaifunga hapa nje, yule mtu apandishi, kesho unachukua mzigo umetia mfukoni. Lakini baada ya miezi 6 au mwaka mmoja, balaa linarudi kwa huyo mgonjwa, mnatafutana. Na ndio watu wengi, hata wagonjwa ndio wazimu. Kuna watu wanaofunga tu baada ya muda. Sasa unaweza kukuta mtu akaja hapa kwangu mimi mwenda wazimu naweza nikaa naye hapa hata miezi 2, mwezi, miezi 3, inategemea muda ule mwenda wazimu wake. Kuna mwingine ni mwenda wazimu lakini ameshaugua miaka 10. Usifikiri kwamba huyu utamtibu ndani ya mwezi mmoja. Anaweza akapona, lakini kurudi sawa mpaka sasa uthibitishe ukapona, lazima patachukua muda mrefu kutokana na muda wa ugonjwa aliokaa nao. Sasa ukija katika sura kama hiyo, kuna watu anaweza akafanya mambo akamfunga tu jini mara moja, alafu mtu akawa mzima, akachukua mfuko wake wa fedha akatia mfukoni, baada ya miezi 6 7 bwana akaanguka tena huku, bwana huku na huku, mara labda huyo kalogwa tena huyo. Kumbe wewe hukumtibu, wewe ulimtia likizo kidogo, mahabusu ndogo. Sasa sisi hapa hiyo tunaijua, na ndio maana hatutaki tuifanye. Sisi tuko tayari tuchelewe na mgonjwa, lakini tukimaliza hapa mgonjwa wetu asije kurudi tena kwamba ugonjwa umerudia. Sasa aidha jini afe au akimbie katika hali ya kuwa ameshatoka na majeraha. Ukimtoa siku moja atakuongopea kwamba naondoka bwana, naondoka kwenye mti kwa muda fulani, baadaye anarudi. Lakini akiondoka na kuwa ameteseka, ameumia, ameondoka hapa mlemavu, basi huyo jini hawezi kurudi tena. Sasa ndugu zangu, wasikilizaji wetu, wapenzi wetu katika darasa zetu hizi, naomba leo tuishie hapa. Darasa imekuwa ndefu sana, mtaniwia radhi kwa sababu nishapewa taarifa hizo. Darasa imekula kama sana. Basi inshallah taala sisi tunapatikana Dar es Salaam. Sasa hivi tuko Buguruni Malapa, karibu na Bungoni. Inshallah anayetuhitaji kuja, tutakuja kuonana na kusalimiana naye na kusaidiana katika masala ya tiba. Lakini vile vile namba zetu ni zile zile ambazo ni maarufu kabisa. Namba zetu ni 0682 55 98 31. Hii ina WhatsApp 0682 55 98 31. Lakini vile vile tuna 0713 690 930. 0713 690 930. Mimi ndugu yenu katika imani naitwa Ustadhi Kondo Juma Bungo Ad-Darus Salami Al-Baladi. Karibuni sana. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.